Ni upendo wa agape.
Yes.
Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2025.
Amina.
Baba ametufundisha mambo mengi, ametuelekeza mambo mengi, na imani tutayaishi na kutembea nayo katika mwaka 2025. Amen. Na mimi siku ya leo nimekuja mbele zako kama nilivyopewa nafasi ya dakika chache, sitohubiri ila nina jambo la kusema na wewe. Tarehe 1 ya leo ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, Baba amesema kama kuna mahali ulikuwa una delay, kama kuna mahali ulikuwa unazembea, ni wakati wako wa kubadilika.
Amina.
Jitafakari mwenyewe, ni kwa nini nilikwama? Ni kwa nini sikufanikiwa? Ni kwa nini nilikuwa na mpango huu lakini mpango huu sijafanikiwa? Ni nani aliyenikwamisha? Ni kitu gani kilichonikwamisha? Ni kitu gani kilichosababisha? Ukajitafakari mwenyewe na ukabadilike mwaka 2025. Pale ulipokosea ukajirekebishe.
Yes.
Pale ulipokuwa unazembea ukajirekebishe. Nawe utamuona huyu Mungu akifanya juu ya maisha yako. Huku ukiendelea kumtumainia Mungu kwamba Mungu unaweza. Huku ukiendelea kumtumainia Mungu na kuambia Mungu unafanya. Najua utafanya tu. Jamani, Sara alikuwa na miaka 99. Ni nani angejua, ni nani angezania kwamba Sara angepakata mtoto? Inawezekana hata wewe umejikatia tamaa. Unaona kana kwamba haiwezekani. Unaona kama Mungu hayupo. Unaona kama Mungu amekusahau. Mungu hajakusahau.
Yes.
Ayubu aliteseka miaka 40, lakini hakukata tamaa. Bado aliendelea kuwa na tumaini kwamba ipo siku najua Mungu atafanya. Ipo siku najua Mungu atatenda.
Yes.
Hata watu wote walipomkataa, rafiki zake wote walipomwacha, hata mke wake wa ndani alipokuwa anamwambia mkufuru huyu Mungu wake. Miaka 40. Wewe umepitia miaka mingapi? Inawezekana miezi, lakini unalalamika. Mbona ugonjwa usiponi? Ina maana Mungu nioni. Mungu anakuona. Kuna watu walipita, lakini Mungu alitaka kuona imani yao juu yao.
Amina.
Tarehe 1 leo, kitu ambacho ninataka kusema na wewe mpendwa wangu uliyefika mahali hapa, nataka mwaka 2025 ukatembee na Mungu. Sitaki ukatembee peke yako. Sitaki ukatembee kwa akili zako. Sitaki ukatembee kwa fahamu zako. Nataka ukatembee na Mungu. Utatembeaje na Mungu? Kwa kumpenda Mungu. Baba ametuambia tumpende Mungu kuliko kitu chochote. Mweke Mungu kwanza kuliko biashara yako. Mweke Mungu kwanza kuliko maisha yako. Mweke Mungu kwanza kuliko watoto wako. Mweke Mungu kwanza kuliko ndoa yako. Ye Mungu anasema hana hasara. Akiona unapenda watoto wako kuliko yeye, haoni shida Mungu kukateketeza katoto kako na yeye hana hasara. Akiona Mungu umeweka ndoa yako kipaumbele kuliko yeye, huyu mwanaume Yesu haoni hasara kumteketeza mume wako alafu kabaki mjane, kwa sababu unamsujudia mume wako badala ya kumsujudia huyu Yesu. Unasujudia biashara yako baada ya kumsujudia huyu Yesu. Unasujudia watoto wako baada ya kumsujudia huyu Yesu. Unasujudia kazi yako kuliko kumsujudia huyu Yesu. Nataka mwaka 2025 ukampende Mungu vile ambavyo hujawahi kumpenda, na ukampende kuliko kitu chochote. Halafu uone kama Mungu atakuacha, uone kama Mungu atafanya kwenye maisha yako, uone kama Mungu atatenda kwenye maisha yako.
Ndio.
Nimepewa dakika chache. Nasoma kitabu cha Mithali 8 sura 17. Nayo maneno ya Mungu anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anasema nawapenda wale wanipendao, sio wale ambao wanipendi.
Yes.
Mungu usipompenda na yeye atakupenda. Usipokuwa na habari na Mungu na yeye hatakuwa habari na wewe. Usipokuwa na mpango na Mungu na yeye hatakuwa na mpango na wewe. Ye Mungu anasema nawapenda wale wanipendao.
Amina.
Nataka mwaka 2025 ukampende Mungu.
Yes.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii.
Muona. Nami nataka mwaka 2025 ukamuone Mungu vile ambavyo hujawahi kumuona. Ukamuone Mungu wa baba yetu Angaza vile ambavyo hujawahi kumuona. Ukamuone Mungu wa mahali hapa vile ambavyo hujawahi kumuona. Ukajibiwa vile ambavyo hujawahi kujibiwa. Ukatendewa vile ambavyo hujawahi kutendewa mwaka 2025. Sina mashaka na madhabahu ya mahali hapa, wala sina mashaka na baba yangu Angaza, lakini nataka ukatembee na Mungu kwa kumpenda. Ukimkataa Mungu na yeye atakukataa. Ukimweka pembeni na yeye atakuweka pembeni. Ukimdharau na yeye atakudharau. Nataka ukatembee na Mungu mwaka 2025. Mpende Mungu kuliko kitu chochote. Hebu mfanye Mungu ndio awe namba moja kwenye maisha yako. Usiabudu kazi yako wala biashara yako. Mungu anaweza akaipoteza muda wowote na wakati wowote. Mungu anaweza akateketeza muda wowote na wakati wowote. Lakini nataka mwaka 2025 ukatembee na Mungu kwa kumpenda Mungu. Usiende kwa akili zako, usiende kwa fahamu zako. Sitaki ukatembee peke yako. Kwenye kila hatua mwambie Mungu, nataka kwenda na wewe. Mungu, nataka kutembea na wewe. Haijalishi ni wakati wa shida, haijalishi ni wakati wa furaha. Baba amesema muda wote tuombe kwa shangwe, hata kama tuna huzuni, lakini tuombe kwa shangwe. Tusiombe kwa shangwe kwa sababu ya mambo ya furaha tu ambayo Mungu anakuwa ametutendea. Nataka ukatembee na Mungu kwa kumpenda. Na jambo langu lingine linasema, nataka ukatembee na Mungu mwaka 2025 kwa kuzishika amri zake, kwa kuzishika sheria zake. Hatutaweza kufanikiwa pasipo kushika amri za Mungu. Hatutaweza kufanikiwa pasipo kushika amri za Mungu.
Yes.
Mungu alipoona ya kwamba mwanadamu anafanya yale mambo anayotaka yeye, anafanya vile vitu ambavyo anataka yeye, akaamua kumpa Musa zile amri 10 za Mungu. Alipoona watu wameacha kumwabudu Mungu, wanaabudu masanamu, Mungu akaamua kuona alete amri zake 10 za Mungu. Na yule atakayezishika zile amri 10 za Mungu, Mungu huyo ndiye anayemtambua. Ili Mungu akutambue, ili utembee na Mungu mwaka 2025 huu, nataka ukampende Mungu, nataka na uzishike amri za Mungu. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 15. Kitabu cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 15, maneno ya Mungu anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbe Mungu ili ajue kwamba wewe unampenda, ni lazima uzishike amri zake, ni lazima ushike sheria zake, ni lazima ushike kanuni zake, ni lazima ushike taratibu zake, ili Mungu atambue kwamba huyu mtoto ananipenda, huyu mama ananipenda, huyu kijana ananipenda, huyu binti ananipenda.
Yes.
Ni lazima ukubali kuzishika amri za Mungu.
Ndio. Amina.
Tunaambiwa Mungu anasema usiue, usizini, usiibe, usitamani mali ya mwenzako, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Na Mungu anasema usiabudu miungu mingine isipokuwa mimi Mungu peke yangu. Na bado Yesu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Hataki michanganyo changanyo, anataka ukimpenda yeye basi umpende kisawasawa. Na atathibitishaje kwamba unampenda? Kwa kuzishika amri zake na kushika sheria zake. Kutembea na Mungu mwaka 2025. Nataka ukampende Mungu, nataka ukazishike amri za Mungu, ukashike sheria za Mungu, ukashike mafundisho ya Mungu. Usikatae amri za Mungu, usikatae sheria za Mungu. Ni kweli dunia ni nzuri, ni kweli dunia ina maua, ni kweli dunia ina mapambo, ni kweli dunia inatamanisha, lakini ifike mahali unyikane kwa ajili ya maisha yako, unyikane kwa ajili ya watoto wako, unyikane kwa ajili ya familia yako.
Ndio.
Starehe zina mwisho, dunia ina mwisho, uzinzi una mwisho, kila kitu kina mwisho, lakini huyu mwanaume Yesu, yeye hana Mwaka 2025. Na jambo langu lingine, kutembea na Mungu. Nataka ukatembee na Mungu kwa kumpenda neno la Mungu kuliko kitu chochote.
Yes. Yes.
Neno la Mungu linapokuja mbele yako, alafu siku hiyo likawa la kwako, usiseme mtumishi wa Mungu leo kanisema. Usiseme mtumishi wa Mungu leo kaongelea maisha yangu. Hapana, ni Mungu amekuona. Siku hiyo ni Mungu anakuwa amekutazama. Mungu ana shida na kundi kubwa la watu. Mungu ana shida na roho ya mtu mmoja tu. Mungu ana shida na watu wengi, ana shida na mtu mmoja. Linapokuja neno la Mungu usilikatae. Linapokuja neno la Mungu usimsukumizie mwenzio. Yanapokuja maonyo ya Mungu usiyakatae. Yanapokuja maonyo ya Mungu usianze kumtukana mtumishi wa Mungu. Yaani msema tu badala ya Mungu. Halafu usichokijua, unapomsema mtumishi wa Mungu na kumsimanga mtumishi wa Mungu, haujui unagusa mboni ya jicho la Mungu. Hakika Mungu hawezi akakuacha. Hawezi akakuacha ukabaki kama ulivyo. Ni kweli unaweza ukajiona kana kwamba uko salama, lakini hauko salama. Kuna siku na saa itakuja. Yeye ni msema tu badala ya Mungu. Yeye ni mtumwa tu badala ya Mungu, kwa ajili ya kuokoa roho za watu, kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Mimi nataka ukapende neno la Mungu. Penda kusoma neno la Mungu. Muda mwingine hata kama jaribu litakuja kwako gumu kiasi gani, kubwa kiasi gani, kwa sababu umeshiba neno la Mungu, hautateteleka na hilo jaribu, hautateteleka na hilo pito, hautateteleka na huo ugonjwa. Utaangalia Yesu, huyu Mungu alifanya kwa wengi waliougua kwa kipindi kirefu, alitenda kwa watu wengi, alifanya kwa watu wengi. Utakuwa na imani ya kwamba Mungu na mimi kwangu atafanya. Umekuwa na mashaka na wasiwasi kwa sababu umekuwa mvivu wa kusoma neno la Mungu, haupendi mafundisho ya Mungu, unayakataa mafundisho ya Mungu na kuona watumishi wa Mungu kana kwamba wanakusema, hautambui wala ufahamu wako hauchanganui. Hebu muombe Mungu akupe ufahamu. Neno linapokuja limekugusa, haijalishi muda huo linakuuma kiasi gani, haijalishi linakuchoma kiasi gani, Mungu anakuwa amekuona. Mungu anayeona silini. Sisi wanadamu ndio hatuoni, lakini huyu mwanaume Yesu anaona ya silini.
Yes.
Na ndio maana linakuja neno, unakuta linakugusa, linakulenga, yaani unasema kabisa hizi ni tabia zangu, yaani huyu ni mimi wala sio mtu mwingine. Lakini unakuta bado unaikataa, unasema mtumishi wa Mungu kanisema. Pengine hata mtumishi wa Mungu maisha yako hayajui, pengine hata nyumbani kwako hakujui, pengine hajui unaishije na majirani zako, pengine hajui unaishije na watu wako wa karibu, pengine hajui ukiwa nyumbani kinywa chako ni kinywa cha design gani, lakini ukija mahali hapa ni mwana kondoo, lakini ukiwa nyumbani ni mtu wa mitusi, ni mtu wa kusengenya, ni mtu wa kugombanisha, umekuwa mgombanishi. Lakini neno linapokuja kukuonya unasema mtumishi wa Mungu kanisema, na mahali pale siendi tena. Mtumishi wa Mungu yeye anakuwa amenawa mikono na kazi yake ameimaliza. Kwa siku hiyo kazi yake mbinguni inakuwa imeandikwa kwamba mtumishi wangu leo kazi kaifanya.
Amina. Yes.
Na ndio maana Mungu akasema, mkiona mahali hapa hawaelewi, kunguteni miguu yenu, mavumbi yenu na muondoke musonge mbele. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Yesu hana hasara. Yaani yeye hana hasara na kitu chochote kile. Mimi nataka ukapende neno la Mungu. Nataka ukapende mafundisho ya Mungu. Nitasoma kile kitabu cha Yohana sura 15 na ule mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, ombeni mtakalo lote ninyi mtatendewa. Mungu anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mnachotaka, ombeni chochote, ombeni lolote, nami nitawapatia.
Amina.
Tuache kumlaumu Mungu kwa nini Mungu afanyi. Tuache kumlaumu Endi, unasoma neno, unalipenda neno, unampenda Mungu, unashika amri zake na sheria zake.
Hapo sasa.
Kabla hujamlaumu Mungu, hebu anza kujilaumu wewe.
Kujitafakari.
Kabla hujamsiaki Mungu na kumtukana Mungu, hebu jipembue kwanza wewe.
Jitafakari.
Jitafakari kwanza wewe. Tumekuwa ni watu wa kulaumu sana. Pengine unamlaumu hata mtumishi wako, lakini wewe umejichekecha kwamba ni mahali gani ninapokosea. Kile ambacho baba amesema nifate nimefata. Kile ambacho baba alichoniambia kweli mimi nimetekeleza. Maombi aliyoniambia baba niombe kweli nimeomba. Mfungo alioniambia baba nifunge kweli nimefunga. Hau ndio umesingizia kwamba una vidonda vya tumbo. Unaviabudu vidonda vya tumbo.
Hapo sasa.
Yaani unasema kabisa huu ni ugonjwa wangu. Yaani unauabudu ugonjwa, ni lazima kupelekeshe. Ngoja nikwambie, huyu Yesu hata kama wewe una HIV, huyu mwanaume Yesu tunayemwabudu na kumtumikia hana uwezo wa kuvistopisha hivyo virusi vikawa vifanyi kazi. Kila ukienda hospitalini ukipima hawaoni wadudu. Kila ukienda hospitali ukipima wanakwambia ni nomo. Lakini usijie, sio kwa akili ya kawaida. Ni Mungu anaamua kusimamisha wale wadudu wasifanye kazi. Anawastopisha. Hakuna kuendelea kuzaliana wala hakuna kuendelea kufanya kazi. Tusiwalaumu watumishi wa Mungu. Tupende neno la Mungu kuliko kitu chochote kile.
Amina.
Mungu anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo.
Amen. Yes.
Penda neno la Mungu, penda kufundishwa. Ambapo hujaelewa uliza. Mimi baba pale sikuelewa. Hivi ulikuwa unamaanisha nini? Hivi kile kitu kilikuwa kina maana gani? Utaeleweshwa.
Yes.
Usiwe mtu wa kujaji pembeni. Pengine unayemuuliza naye mwenyewe hana anachokijua.
Hapo sasa.
Rudi kwa anayekijua, atakufafanulia pale alikuwa na maana gani. Atakufafanulia vizuri sana. Hautaogopa majaribu wala magumu. Hautaogopa fulani kanisema kanisengenye na kuendelea kumweka moyoni. Ukiwa na neno la Mungu limejaa ndani yako, utakumbuka Bwana amesema samehe 7 mara 70. Halafu utajiuliza, hivi mimi huwa namkoseaga Mungu mara ngapi? Utajikuta ni mara nyingi sana uoga unamkosea Mungu naye Mungu anakusamehe. Kutembea na Mungu. Nataka mwaka 2025 ukatembee na Mungu kwa kumpenda, kwa kushika amri zake, kwa kupenda neno lake. Na pia nataka ukatembee na Mungu kwa kupenda maombi.
Amen.
Nataka ukaombe mwaka huu vile ambavyo hujawahi kuomba.
Amina.
Ukafunge mifungo vile ambavyo hujawahi kufunga. Tunaambiwa maombi ni usalama wa njia tunayoiendea.
Yes.
Maombi ni usalama wa njia yako ya mwaka 2025. Watesi wako hawajalala, hawajasinzia. Usizani wamefurahi kuona wewe umevuka mwaka.
Hapana.
Pengine ndio waliweka wewe ndio nyama yao ya kumalizia mwaka.
Uh-huh.
Pengine walitaka wewe ndio uwe kafara yao. Pengine walitaka wewe ndio uwe sadaka yao. Lakini umevuka kwa kishindo, umemaliza kwa kishindo. Usije ukadhania kwamba watesi wako na maadui zako wanafurahia kuona wewe bado uko hai, kuona wewe bado ni mzima. Amen. Tunaambia kwamba maombi yanaleta kibali. Ili uwe na kibali kwenye biashara yako lazima upende maombi.
Yes.
Lazima uwe mtu wa maombi. Hapo kwenye maombi na kufunga, penda maombi na kufunga. Tunaambiwa Esther alipoambiwa na Wayahudi wenzie ya kwamba sisi tunatakiwa kuuawa, Esther alipopata hizo taarifa akamtuma yule mjumbe akamwambia, nenda kawaambie Wayahudi wote wakafunge wao pamoja na mimi kwa muda wa siku 3 bila kula wala kunywa kwa muda wa siku 3.
Ndio.
Kisha nikishafunga kwa muda wa siku 3, hiyo siku ya 3 mimi nitamwendea mfalme. Maombi yanaleta kibali.
Yes.
Vitu vingine pasipo kufunga huwezi kutoboa.
Haiwezekani.
Mambo mengine pasipo kufunga huwezi ukajibiwa. Mambo mengine Mungu hawezi kufanya pasipo wewe kujitoa Kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uzao wako, lazima ukubali kujitoa sadaka.
Yes.
Funga, usijionee huruma, usilisikilize tumbo, usiuabudu ugonjwa, usiusujudie ugonjwa. Wewe jaribu kufunga mara mbili mara tatu, afu uone ile tumbo kama litakusumbua. Alafu kama uko kulegea kutakukusumbua. Jiwekee hata kila wiki hapo unafunga mpendwa. Usisubiri mpaka mfungo ambao Baba atangaze mahali hapa ya kwamba mwezi huu tutafunga mwezi mzima ndo unafunga. Lakini hauna desturi ya kufunga wewe kama wewe. Kwamba nimejiwekea kwenye maisha yangu kila wiki nina siku yangu moja au mbili ya kufunga kwa ajili ya kumwomba Mungu, kwa ajili ya kumlilia Mungu. Tunaambia kwamba usisubiri kupigwa na wachawi na watesi na maadui ndipo uanze kuomba. Toka kwa jina la Yesu, ushinde kwa jina la Yesu. Vaa silaha zote kabla ya vita.
Yes.
Andaa mitutu yako kabla ya vita. Vita vikiinuka unakamata na kuwapiga watesi wako na kuwapiga adui zako. Penda maombi. Esta alipofunga, tunaambiwa ile siku ya tatu Esta kaenda kwa mfalme. Esta akiwa kwenye ule ua kabla hajaifikia nyumba ya mfalme, mfalme akamwona kwa mbali Esta. Pale pale mfalme akamwambia Esta, ni nini haja ya moyo wako?
Yes.
Esta akamwambia haja ya moyo wake, naye mfalme akamtendea. Maombi ndiyo yaliyosababisha Esta apate kibali kwa mfalme.
Amina.
Ili upate kibali kazini kwako, ili upate kibali kwenye biashara yako, ili upate kibali kwa jamii inayokuzunguka, penda kuomba, penda kufunga.
Ndio. Amen.
Maombi ni usalama wetu. Sisi tulioamua kumtumikia Mungu, sisi tulioamua kuwa wa Mungu, hatuna silaha nyingine zaidi ya maombi.
Ndio.
Hatuna kitu kingine zaidi ya maombi. Silaha yetu ya pekee ni maombi. Hauna kitu kingine zaidi ya maombi. Hautawashinda watesi wako kama wewe hautakuwa muombaji. Hautawashinda maadui zako kama wewe hautakuwa muombaji. Nataka mwaka 2025 ukawe muombaji kwa jina la Yesu. Ukawe mfungaji kwa jina la Yesu. Alafu uone kama maisha yako yatakuwa hivyo yalivyo. Lazima tukubali kujipembua. Ni wapi tulipokuwa tuna delay? Ni wapi tulipokuwa tunazembea? Ni wapi ambapo tulikuwa tunashindwa? Na ukaanze kuweza kuanzia mwaka 2025 kwa jina la Yesu. Tunaambiwa Yesu ikiwa kama ni desturi yake ya kwenda kufanya maombi, Yesu aliposhuka mlimani akakuta wanafunzi wake wamelala. Huyu mwanaume Yesu akawaambia wanafunzi wake, mmelala, hamtaki kuomba? Hebu amkeni, ombeni, msije mkaingia majaribuni. Hauwezi ukayashinda majaribu kama wewe sio muombaji. Hauwezi ukavishinda vita kama wewe sio muombaji.
Amina.
Utakuwa ni mtu wa kumlaumu Mungu kila siku. Utakuwa ni mtu wa kulia kila siku. Unalia pasipo sababu, unalia hujui ulitendalo, halafu Mungu naye mbinguni anakushangaa. Hivi huyu mtoto ni vipi? Hivi huyu mwanangu ni vipi? Omba ili uyashinde majaribu. Omba ili ushinde vita vya maadui zako, vita vya watesi wako, vita vya kazini kwako, vita vya kwenye biashara yako. Pengine unapigwa vita kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameachilia juu yako. Pengine unapitia vita kwa sababu ya mafuta ambayo Mungu ameachilia juu yako. Kuna wengine wanakuona ni mchawi. Hapana, kuna nguvu anayoshindana nayo. Unajua mchawi anapokushindwa anaanza kusema wewe ndo mchawi, lakini kumbe kuna kitu alichokuwa anakitaka kwako amekikosa. Mimi nataka ukawe muombaji mpendwa. Kuna siri kubwa ndani ya maombi. Hautaongea kwa njia yoyote ile na Mungu isipokuwa kwenye maombi.
Muombe Mungu ili kila unachopitia uweze kukishinda.
Amina.
Kila pito gumu unalokutana nalo, omba ili uweze kuvuka salama.
Ndio.
Maana utajua tu Mungu unafanya, Mungu unatenda.
Hakika.
Muda mwingine washtakie watesi wako na adui zako mbele za Mungu. Wewe usigombane nao, wewe usijibizane nao. Acha kuone kama mjinga, acha kuone kama mpumbavu. Muda mwingine tunaonekana kama wapumbavu, kumbe wanayoongea tunayasikia, wanayoyateta tunayasikia, mabaya yao tunayasikia, lakini sisi tunamshtakia huyu Mungu. Huyu Mungu anasema kisasi si cha kwako, bali kisasi ni cha kwake. Mwache Bwana ashughulike na watesi wako, mwache Bwana ashughulike na adui zako mwaka 2025.
Amina.
Sitaki ukashughulike na watesi wako, sitaki ukashughulike na maadui zako. Nataka ukamwachie Bwana akashughulike nao.
Yes.
Hata kama ni mchepuko wa mume wako, weka mshtakie Mungu, mwambie Mungu, nataka uwafarakanishe kuanzia sasa, na itakuwa kwa jina la Yesu. Mwambie nataka huyu mwanamke umpeperushe kama kimbunga, huyu mwanaume Yesu atampeperusha kwa jina la Yesu. Na muamini huyu Yesu, ninampenda huyu Yesu, sina mashaka na huyu Yesu.
Amina.
Amefanya mengi, ametenda mengi, hata kama kwa kuchelewa, hata kama aliruhusu tupite, lakini alijibu, hakukaa kimya, na sisi hatukuacha tumaini la kumtumainia Mungu.
Amina.
Unajua, unapomwona mtumishi wa Mungu, pengine hata unaponiona mimi, unatamani pengine hata hii nafasi ingekuwa ya kwako, unatamani pengine labda ndo ungekuwa mimi. Nakwambia hiki kikombe ni kigumu, hiki kikombe ni kizito.
Amin.
Yaani asikwambie mtu ni kizito, kikombe hiki ni kigumu. Uwe tayari kwa muda unaofaa na usiofaa.
Yes.
Inatakiwa uwe tayari. Unapoambiwa sasa mama anazuiwa niende kwenye huduma, kubali mkubalie aende. Usije ukawa wewe ndo kizuizi cha huduma yake. Usije ukaonekana wewe ndo kizuizi cha huduma yake ambayo Mungu ameiachilia ndani yake. Huduma ina kazi, alafu huduma inauma sana. Inauma mpendwa, sikwambie mtu. Mimi najua saizi maombi nikisema huduma inauma atanielewa. Muda mwingine unatoa hadi vya watoto wako ili kazi ya Mungu ili iweze kwenda. Sio kwamba pesa hiyo una mahitaji nayo, hapana, una mahitaji nayo. Pengine muda mwingine unaruhusu watoto wakae nyumbani, alafu ada yao ifanye kazi ya Mungu. Wewe unaweza ukakubali watoto wako wakae nyumbani hata miezi miwili, alafu sio kwamba pesa hamna, pesa ipo, alafu inapelekwa madhabahuni kwa Mungu. Baba anakuambia mama, inabidi hii pesa tufanyie 1 2 3 mbele za Mungu. Wewe unaweza ukakubali watoto wako wanabaki nyumbani, pesa inaenda kufanya kazi mbele za Mungu. Kikombe hiki unaweza ukakimbia. Nakwambia kama hujaita umejiita, unakimbia mchana kweupe, unasema hizi sio shida zangu, kwa nini niendelee kuteseka?
Amina.
Kwa nini niendelee kupata shida? Bora hata nikawe mkulima huko nijilimiage. Lakini ukifikiria utaadhibiwa na Mungu. Haujajiita, umejiita. Mimi nataka ukawe muombaji. Ukiomba utashinda vitu vingi sana. Ukiomba utashinda mambo mengi sana. Ukitembea na Mungu utashinda vitu vingi sana.
Amina.
Ukikubali Mungu atembee na wewe utashinda mambo mengi sana.
Amen.
Utashinda vikwazo vingi sana. Mungu ana uwezo wa kukomesha hata tamaa zako za mwili. Ni Mungu peke yake. Wala sio kwa akili zetu wala kwa fahamu zetu, ni Mungu peke yake. Hebu fikiria kipindi kile cha nyuma, babangu penda Mungu hawezi. Lakini tunaweza kwa sababu tunamtegemea Mungu.
Amina.
Tunaweza kwa sababu tunajua Mungu ndiyo kazi aliyotupa.
Amen.
Kuja kuokoa roho za watu, kuja kuwatoa watu kwenye umateka. Watu wanateswa na wakina Farao, watu wanagarakishwa na wakina Farao. Wakina Farao wanawaliza watu, lakini Mungu akaamua kumtuma Musa wake Angaza mahali hapa Yesu, na kitatokea kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, nilipewa dakika 6. Nina mengi ya kuongea na sijamaliza, ila Mungu awabariki sana. Baba, asante kwa kibali hiki, na yaheshimu sana mafuta yako.